Na taarifa nyinginezo ni kwamba majaji saba mahakama ya rufaa wameanza kupekua hoja zilizowasilishwa na pande mbili pinzani katika kesi ya mchakato wa marekebisho ya katiba.
Naam, huku macho yote yakielekezwa kwa Jaji Daniel Musinga na jopo lake, swala kuu ni iwapo rege ya BBI itarindimwa tena au itapunguzwa mawimbi zaidi baada ya pigo la Mahakama Kuu mwezi Mei.
Na iwapo msukumo wa marekebisho ya katiba utaendelea, je, kuna wakati wa kutosha kuandaa kura ya maamuzi, kutathmini mipaka, kubuni maeneo bunge mapya 70 na kuandaa uchaguzi mkuu mwezi Agosti mwaka ujao?
Francis Gachuri analivalia njuga swala hili.
My Lord and
Majaji saba wa mahakama ya rufaa wana muda wa siku 48 kubaini mbivu na mbichi ya mchakato wa marekebisho ya katiba. Uamuzi wao tarehe 20 mwezi ujao ukitarajiwa kukitegua kitendawili cha iwapo rege ya BBI itateka anga tena au kuzimwa kabisa baada ya mjeledi wa majaji watano wa mahakama kuu mwezi Mei. Na kutokana na uzito wa hoja zilizowasilishwa na mawakili wa pande pinzani, kuna uwezekano wa mchuano mpya katika mahakama ya juu kushinikizwa na wasioridhika na uamuzi wa Jaji Musinga na kikosi chake, swala ambalo litaathiri zaidi ratiba ya kura ya maamuzi na marekebisho ya katiba iliyotolewa na wadau wa BBI.
Tukisema kama tutakuwa tumemaliza mwisho Oktoba, ni kusema kutakuwa na miezi kama 10 ambayo itakuwa imebaki kutoka uamuzi wa mwisho mpaka tarehe ya uchaguzi wa mwaka ujao. Na huyo ndio nasema ni wakati kamili kufanya hayo kazi zote, na itaweza kuanzishwa na ikamilishwe.
Kazi anazozungumzia wakili Paul Mwangi aliyewakilisha kamati kuu ya BBI mahakamani ni kura ya maamuzi, tathmini ya mipaka ya uwakilishi, kubuni maeneo bunge mapya 70 na kuandaliwa uchaguzi mkuu chini ya muda wa mwaka mmoja.
Kwa sababu mambo hiyo inaendelea hivyo, wacha iendelee. Na it even surprised me that mpaka 20th of August na bado iko watu wanasukumia tu hiyo. Inaonekana hiyo kitu inaenda njia nyingine. Actually the budget hii ambayo tumepitisha juzi this week, ile pesa tumepea IEBC, if you look at it, ni ya kuprepare for elections ya 2022. Hapana mambo ingine.
I can tell them without any fear of contradiction, they should forget the 70 constituencies by reading Article 89, Sub-Article 3 of the Constitution. And Chebukati must come out very, very clearly. I have even said he's not prepared. But now he cannot delimit constituencies, either increase or decrease. Even those which are protected, he cannot touch them.
Tume ya uchaguzi nchini IEBC imetilia shaka uwezekano wa maeneo bunge mapya 70 kubuniwa, kupiga msasa sajili ya wapiga kura na kufanya maandalizi ya uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi Agosti mwakani.
Wakati ambao uko unaweza fanya hizo kazi zote, unaweza kufanya delimitation of boundaries, unaweza kuregister voters katika hizo new constituencies, na hayo yote ni mambo ambayo unaweza kufanya kwa wiki kadhaa. Lakini kama unataka kuangalia kama tumezembea katika kazi zetu, ndio nitasema hatuwezi kuwa tumekamilisha.
Maeneo mapya ya uwakilishi na nyongeza ya mgao wa keki ya kitaifa kwa magatuzi ni masuala mawili makuu yanayotumiwa kupigia debe mchakato wa BBI, kando na nyongeza ya nyadhifa za uongozi serikalini ikiwemo zile za waziri mkuu na manaibu wawili. Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.